Kwema, lakini uzima upo wa afya?
Aise, safi. Mambo vipi? Safi kabisa. Mpo wengi sana. Sijui niwataje na majina, sijui niwaache. 15 yupo?
Yupo.
Ha? Ana shida, mwandamizi huyo.
Kacheza vizuri jana.
Niambie.
15 kacheza vizuri jana.
Niambie, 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 niambie.
Bwana, Dosa, tuanzie hapa. Kagera Sugar dhidi ya klabu ya soka ya Young Africans. Ilikuwa siku ya Jumamosi. Jumapili jana wakacheza wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya klabu ya soka ya Tabora United. Mfupa ulioshindwa kumtafuna Yanga, Azam ameweza kuutafuna mnyama Simba Lunyas, bila kumsahau KMC naye pia ulimshinda. Nianzie wapi kwako? Jumamosi ama Jumapili?
Mimi nadhani tuanzie tu siku ya Jumapili ambayo ni jana ili tuokoe muda zaidi.
Tuanzie jana.
Ya, basi natosha tu.
Ule mfupa ambao uliushindwa wewe, akaushindwa Azam, akaushindwa KMC, hatimaye mnyama kaondoa aibu katika jiji la Dar es Salaam. Mnajisikiaje badala ya jana kuibuka na ushindi wa mabao 3-0, mabao ya Lionel Christian Ateba Mbida na Baba Esther, show me the way.
Kwangu mimi nimewapongeza the way walivyocheza, walicheza vizuri sana. Walipambana na wakahakikisha kwa wanahitaji kupata alama tatu na wamepata. Ni jambo la kuwapongeza wao, na wao kama wao ni jambo la kujivunia. Lakini kwetu sisi ni jambo tu la kawaida Simba kushinda mchezo juzi.
Jambo?
Ni la kawaida tu kushinda.
Dosa.
Ndio.
Kwa Simba hizi ni kazi zake kawaida.
Nimesema wao wameshinda. Unajua kuna nyakati nyingine tunaamua kuzungumza kwa ajili ya mpira, lakini wapo watu wanaweza kuzungumza kwa ajili ya timu zao. Sawa? Kama tumeamua kuzungumza kwa ajili ya mpira, mimi naweza nikawapongeza sana Simba Sports Club. Wamecheza vizuri sana, wamepambana dakika 90, wameshinda goli 3, wana nafasi ya kujivunia. Na moja ya kujivunia, sikujua nani anaongoza ligi, lakini naona mpaka sasa Simba ndio wanafanyaje.
Anaongoza ligi
Kwa hiyo ni jambo la kumpongeza sana Simba kuongoza ligi ambayo ina timu bora sana msimu huu.
Simba Sports.
Wamecheza vizuri.
Tumzungumzie Lionel Christian Ateba, bao 2 zinamfanya afikishe goli 7 juu ya Elvis Rupia, ana goli 8. Hiyo za ufungaji bora msimu huu mnazionaje? Goli 8 kwa Elvis Rupia, lakini goli 7 unapokuja hautoacha kumtaja mtu kama Mzize, mtu kama Pacome, lakini pia vile vile mtu kama Lionel Christian Ateba, bila kumsahau Jean Charles Ahoua.
Wapo wengi wenye goli 7, lakini lazima pia nimpongeze Ateba kwa kuwa jana alifunga goli 2. Nampongeza sana kwa hilo. Unajua mpira huu ni mchezo wa mtazamo sana. Kila mtu anaweza akazungumza la kwake kuhusiana na mpira. Lakini kwangu mimi alichokifanya Ateba ni kitu cha kumpongeza sana. Kufunga goli 2 kwenye mechi ngumu kama ile, kufunga mechi ya ushindani kama ule, si kila mchezaji anaweza akashinda. Unapomzungumzia Tabora, Tabora ni miongoni mwa timu ambayo imetupa upinzani sana msimu huu. Mimi kuna mtu aliniuliza ipi timu bora kwako wewe? Mimi nikamtajia timu bora kwangu mimi ni Tabora mzunguko wa kwanza. Moja, amemfunga bingwa mtetezi ambaye ni Yanga. Lakini pia amekwenda kuifunga timu yenye ushindani kama Azam FC. Vile vile pia ameifunga timu yenye uwiano mzuri KMC. Ukiangalia hapa kwenye takwimu, Tabora amefanikiwa kumfunga Yanga, Tabora amefanikiwa kumfunga nani? Azam. Lakini ukienda kwa Yanga amefanikiwa kumfunga Simba, lakini amefanikiwa kumfunga nani? Azam. Hesabu zinakwenda vizuri.
Twende vizuri, zote sawa. Mimi sijakupata. Mimi
Ukiniuliza ipi timu bora kwenye mzunguko wa kwanza, mimi nilikuwa naizungumzia Tabora. Moja, amemfunga Yanga, lakini pia ndio timu ambayo pia amefanya kumfunga nani? Azam. Azam ameifunga Yanga lakini ameshindwa kumfunga nani? Simba. Azam amemfunga Yanga lakini ameshindwa kumfunga Tabora. Tabora ameweza kumfunga Yanga, Tabora ameweza kumfunga Azam. Lakini Tabora pekee amefungwa na Simba mara mbili. Kwa hiyo kwangu mimi ukimuondoa Simba, kwangu mimi Tabora ni timu bora sana mzunguko wa kwanza.
Tabora ni
Ni timu bora mzunguko wa kwanza.
So Yanga.
Wewe umesema. Wewe ndio umesema. Lakini kwangu mimi Tabora ni timu nzuri, Wamecheza vizuri sana jana, isipokuwa ubora wa Simba, quality ya wachezaji wao umekwenda kuamua mechi dakika 90, Simba anashinda na kwenda kwenye kilele. Ni jambo la kumpongeza sana Simba.
Anazidi kuingia katika mchezo na anazidi kuongeza idadi ya clean sheet katika kila mchezo. Moussa Camara Pinpin. Wonder performance ambayo ameonyesha jana, na ukiachana na performance, saves ambazo amezifanya katika mchezo wa jana ni dhahiri shahiri unaweza ukampongeza katika kila alichokifanya.
Niliwahi kuzungumza hili jambo, lakini kuna baadhi ya watu hawakunielewa. Mmoja ya mchezaji ambaye amekuja kutoa changamoto kwenye eneo la goalkeeper basi ni Camara. Na nitaona jambo la ajabu sana kama ikitokea Camara atachaguliwa goalkeeper bora wa msimu huu.
Utaona?
Kama
Utaona?
Jambo la ajabu sana. Unajua wakati Diarra anachaguliwa goalkeeper bora, hakuna mtu aloshangaa kwa namna alivyocheza, kwa namna alivyoisaidia timu. Lakini nenda kamwangalie Camara mpaka sasa ana clean sheet kama 13 kama sikosei. Nani mwenye clean sheet nyingi zaidi ya huyo?
hamna Camara peke yake.
Ni yeye peke yake.
Kwa hiyo mnakubaliana na mimi kwamba Camara ni miongoni mwa goalkeeper bora kwenye ligi yetu?
Amemzidi Diarra.
Wewe umesema. Nimesema Camara. Sikutaka kumtaja mtu mwingine, nimesema nani? Camara.
Lakini si nauliza, makipa wako wengi.
Na makipa wako wengi, kwa nini lazima utaje goalkeeper mwingine?
Hem, tufananishe kitu kimoja.
Muda ni mchache sana.
Dakika kadhaa tu. Kitu gani ambacho Camara anacho lakini Diarra pia?
Camara ana clean sheet nyingi. Hii ndio kitu ambacho nakiona. Lakini pia Camara ameruhusu goli chache kama sikosei. Kwa hiyo ndio kitu ambacho naweza nikaika tofauti yake na Diarra. Lakini the way wote ni magolikipa bora. Ila lazima ukubali kwamba mpira ni mchezo wa namba. Ukienda kwenye namba unamuona kabisa Camara ana namba nyingi sana kuliko goalkeeper mwingine yote kwenye ligi yote. Kwa hiyo kwangu mimi hata nikimpa tuzo ya kuwa goalkeeper bora kabla ya ligi kuisha haitakuwa dhambi sana kwangu.
Kwa unadhihirisha Camara ni bora kuliko Diarra.
Wewe umesema, nimesema Camara ni goalkeeper mpaka sasa ni goalkeeper bora.
Si umesema kwenye ligi yetu?
Makipa hapo wengi sana. Kuna Diarra, kuna Camara, kuna goalkeeper wa Azamu, makipa wengi.
Wewe umesema kwenye ligi yetu.
Shida yenu nyie. Shida yenu nyie. Utofauti wenu lazima muutoe kwa Yanga na Simba. Lakini makipa wako wengi na makipa wote wanastahili kuwa wachezaji bora. Lakini kila mtu ana zama zake. Kila kipa na kipindi chake. Kipindi hiki kwa mtazamo wangu mimi nimeona Camara ana uwezo kuliko goalkeeper mwingine.
Na mnukuu Chalamanda, golikipa wa Kagera Sugar, alisema kwake yeye screen protector ni bora.
Muda ni mchache sana.
Alimweka Camara ni golikipa namba 4.
Ya ni mtazamo wake. Lakini always kipa anapimwa kwa namba zake. Namba za Camara ziko juu kuliko za Chalamanda. Yeye Chalamanda alikuwa na nafasi pia kujilinganisha na nani? Na Camara. Lakini yeye Chalamanda pia alikuwa na nafasi ya kujilinganisha na nani? Na Diarra. Usimchukue mtu ukaenda kufananisha na mtu mwingine wakati wewe mwenyewe unaweza kufanyaje? Wa kushindana naye. Nisiseme sana kutoka muda hauruhusu sana.
Mimi naomba nimalize swali langu la mwisho tu Dosa.
Ila kwangu mimi goalkeeper bora mpaka sasa ni Camara.
Mimi swali langu la mwisho ni hili.
Swali la mwisho ni lipi?
Tufanye wewe ndo kocha. Unatamani nikuite kocha gani? Tufanye wewe ndo kocha. Kwanza nianzie hapa. Nikuite kocha kwa Fadlu Davids, nikuite kocha Cedric Ramovic. Kati ya wawili, nikuite kocha nani? Ni swali langu naelekea kwenye mfano. Kati ya wawili.
Bana, asanteni sana.
Kati ya wawili.
Asanteni sana.
Kati ya wawili nikuite nani?
Asanteni sana.
Kati ya wawili. Nataka nimalize tu swali langu.
Unajua nyinyi mnapenda sana maswali ya chokochoko.
Mimi nataka nikuulize swali.
Na nyinyi maswali yenu mnataka kutunganisha watu.
Vaa utaswira kati ya hao makocha.
Sikiliza, ngoja basi. Ngoja basi, nyinyi mnataka kutenganisha watu.
Mimi sijataka.
Leo hii mnakuja mnanipa mimi kwamba mimi ni kocha.
Ndio maana vaa taswira.
Kwamba mimi nichague makocha. Wapo wenye mamlaka kuchagua yupi kocha bora, yupi kocha sio bora.
Yaani mimi sijasema hivyo. Nimekwambia vaa taswira alafu
Wewe unataka nitaje Fadlu au?
sija wewe ni wewe.
Sio ni wewe.
Asanteni sana.
Nataka nirudi kwenye swali langu sasa.
Asanteni sana.
Bado Dosa sijamaliza.
Muda hautoshi.
Okay, basi umevaa ile taswira ya Fadlu ambayo umeisema. Umevaa ile taswira ya Fadlu ambayo umeisema.
Unajua
Tuchukulie mfano. Kaa kidogo, kaa kidogo, kaa kidogo Dosa tumalize.
muda
Kaa kidogo kwanza Dosa.
muda. Haya, nimekaa dakika moja.
Dakika moja. Nataka nilimalize swali langu. Umeshavaa ule taswira ya wewe ndo kocha Fadlu Davids, si ndio? Swala langu linakwenda hivi. Una kikosi, unakwenda kucheza na Young Africans.
Si ndio timu ziko ngapi?
Moussa Camara Pinpin yuko kwako, Djigui Diarra yuko kwako.
Na sote sisi na makocha. Sasa wewe uko ng'ang'ania umtaje kocha wewe fulani na fulani.
Nani akaanze dhidi ya Yanga?
Mchezaji anapata nafasi kutokana na mazoezi ya siku husika. Kama ikitokea Camara amefanya vizuri mazoezini, nitaondoka na Camara. Lakini pia kama ikitokea Diarra amefanya vizuri mazoezini siku hiyo, Nitaondoka na nani? Na Camara. Lakini nataka niwaambie tu jambo la mwisho. Sisi ambao kidogo tunajua mpira, tunafahamu kwamba football ni mchezo wa namba. Sawa? Football ni mchezo wa nini? Namba za Camara ziko juu zaidi kuliko goalkeeper mwingine yoyote. Na mara nyingi goalkeeper anachaguliwa kutokana na performance yake na namba zake. Ningeondoka na Camara.